Mauaji. Paul Makonda, Kikwete, Sumaye, nimewapa hii ni warning yenu ya mwisho. Nawapa warning ya mwisho. Mimi ni Mtanganyika. Nawapenda Watanganyika wote kasoro wauaji na watekaji. Waonevu ambao wana akili ya kufikiria maendeleo, wanafikiria kuwateka wenzao na kuwaua. Hao watu kwa kweli ndio maadui zangu namba moja. Sipendi, I don't like. Sipendi kabisa. Jana usiku umeshinda kwa Kitima. Makonda, Mafele na magrupu yenu yote mmeshinda pale, atoke vipi? Mnataka yani sio kwamba jana, sasa hivi mnakuwa mko pale. Mimi mnajua anatoka vipi, anatoka muda gani, anarudi muda gani, anaenda wapi, anarudi lini, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini. The same things kwa Gwajima. The same things kwa Gwajima. Anatoka saa ngapi, anarudi saa ngapi, anafanya nini? Yaani vitu vya namna hiyo. Kwa Bagoza. Bagazo, Bagoza. Jina lake gumu gumu sana. Sijui naombeni mtafutie jina lake la katikati. Jina lake mara nyingi linanitoka toka sana. Dadi, jina lako kwa kweli, oh my gosh. Difficult for me. Bagoza, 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 Bangoza. The same things. Na bado mkija kwa Nchimbi, huyo ni mtu ambaye mko kwenye ofisi moja, Samia. Lakini mitego yako ya kutaka kumuua ni kila kona, kila kona. Unategesha hiki, unategesha hiki, unategesha hiki, unategesha hiki. Kwa nini unajipa pressure? Na bado ukimuona jino, ukimuona cho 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 cho, picha zipigwe zionekane kama uko vizuri sana, una roho nzuri sana naye, zirushwe mtandaoni, unaona sisi tuko vizuri. Samia, wewe ni zaidi ya shetani. Sumaye Abdul, one, mwambieni Samia aache masuala yake ya kipumbavu, na nyie mwache masuala yenu ya kipumbavu. Mmesikia Kikwete, Paul Makonda, Mchengerwa, muache wewe Msigwa, muache, muache, muache tabia zenu za kiboya, muache. Mjitafakari. Tanganyika hiyo hapo mmeuza kila kitu, mpaka Tanga huko mmeuza kila kitu. Tanga kuna kijiji kimoja mmekiuza kabisa, na nahitaji kuja kuambia kijiji gani. Mnauza vitu vingi. Samia, kwa nini mambo yako hayaendi? Roho ulionayo ni chafu. Toka umemuua John Pombe Magufuli wewe na kina Kikwete, wakina Rostam, lakini mpaka leo bado akili ya kutaka kuua watu mpaka Nchimbi unayemfuruliza kila siku unamfuatilia, wakina Kitima, wakina Gwajima. Ukiangalia hao ni watumishi wa Mungu, kanisa zao zinakuuma sana zile sadaka, eh? Kwa nini? Nakuuliza, fungua kanisa basi. Wanatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwache vitu vya nonsense. Mwache vitu vya nonsense kabisa. Huo ni ujinga na kupoteza muda. Fikirieni huo muda mmeanza kupoteza lini? Kwa nini huo muda msiweke kwa kufanya vitu vya maana? Umeme jamani, hospitali wagonjwa wanalala chini. Kuna mashule mengine ukienda shule mpaka vijijini yani hamna. Wewe Paul Makonda ukiingia kila siku ni tarabu. Unajua tunaleta sio kina nani? Wakina Tyson, tunaleta kina Florian, tunaleta kina vitu vya nonsense, nonsense. Do it. Kuropoka hata mbwa anaweza kuropoka, hata kichaa anaweza karopoka. Msio mnaropoka ropoka tu. Nataka kutrend mtandaoni tu, kutrend mtandaoni. Mfanye vitu vya sense. Sio mtafute tu kwamba muongelewe au watu wasikilize. Wakusikilize nani na kusikiliza? Ni takataka za jamii kabisa.
Acheni kufikiria mauaji, na bado ukija huku unajisafisha kwamba oh, watumishi wa Mungu tukutane pamoja, huku na wataka kuwaua usiku na shinda kwenye majumba yao, kwamba mkimwona mumnyakue kama mlivyomnyakua Polepole, kwamba Polepole tuko naye pale Kigamboni pale kwenye kambi ya jeshi pale. Fredi kakake na Polepole. Juzi usiku mmeenda, mjaenda kwa nani? Kwa dada uko Beza, hamjaenda? Hamjaenda? Mkatoka pale mkaenda kwa mamake. Hamjaenda huko? Fredi kakake na Polepole eti mnataka mumteke, mumpige, mvunje miguu, mumpeleke kwa kakake huko kwa kumkomesha Tino. Tino mnamkomesha nini? Kwa nini muda wote mnafikiria vitu vya nonsense? Vitu vya nonsense akina Sumaye, akina Abdul, akina Samia, nyie akina Kikwete, akina Paul Makonda. Mmejiweka pale, fikirieni vitu vya sense. Mfanye nini? Mwafalie miwani, naona kama sioni vizuri. Hivyo vitu mnavyofikiria kuwafanyia watu ubaya, ndio maana mambo yenu hayaendi. Ndio maana mambo yenu hayaendi. Jaribuni kufocus kufanya vitu vya msingi vya kujenga taifa, maana mmeshajiweka madarakani. I wish nichukue kiboko Samia nikubaruze, nikubaruze wewe Kikwete, nikubaruze Paul Makonda, wewe Abduli nikubaruze, Sumaye nikubaruze na magrupu yenu akina Mafera, akina Mlilo, akina nani. Ni wakumute. Ni wakumute. Yaani ni wakumute sana. Maana akili zenu obvious. Hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Yaani mmejiweka kabisa madarakani ambapo mnaona kwamba okay, tuko juu ya Watanzania wote, juu ya vichwa vyao. Halafu muda wote mnafikiria mnafanya vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga, alafu eti mmesoma. Je, mmesoma nyinyi? Hakuna msomi anayefanya vitu vya nonsense. Anafikiria kufanya vitu vya sense. Hata ambaye hajasoma anafikiria kufanya vitu vya maendeleo. Mimi naweza nikasema kwamba Tanganyika serikali haihitaji kwamba mtu mpaka amesoma. Nakumbuka kipindi fulani, kipindi cha marehemu Magufuli kama sikosei, alijitokeza pia baba mmoja alitoka Kibondo anagombea urais kama sikosei, hajasoma hata darasa la kwanza kama sikosei, hajaingia la kwanza, lakini akafika kwamba maendeleo ninayoyaona, nchi ninavyoiona, ninaweza nikaendesha nchi na kwa uweledi. I think alikuwa anafaa. Kwa sasa hivi anafaa kabisa yule jamaa, kuliko nyie mnajiweka pale, oh professor, oh sijui anaitwa si doctor, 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 doctor. Samia umepewa udokta kwa sababu bwana wako ni Kikwete, na Kikwete ndio mwenye ile diesel, ndio anawapa watu si udokta si vitu gani, akakupachika tu jina la udokta kwa sababu wewe ni mchepuko wake. Hauna udokta wowote. Na waache kuwa na peana peana majina madokta dokta. Hilo jina ni special kwa madokta wa hospitali. Nyie dokta wa vichaa mnatakiwa mwende Mirembe mkatibiwe. Lakini warning ambayo inawapa very important, acheni, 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 acheni kuwafuatilia ama kutaka kumuua Nchimbi. Acheni. Mmejiweka madarakani hata mwaka hamjamaliza, hata miezi 6 bado, lakini mawazo yenu kila siku ni kuua tu, kuua, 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 kuua. Mawazo yenu ni mauaji tu. Mwache mawazo yenu ya mauaji, mwache kabisa. Mwache mawazo yenu ya mauaji. Oh shit. Simu moja imezima, yasije kwa gharimu. Acheni kufikiria kuwaua watu, yasije karibu. Lakini kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba, ambacho naweza nikawahakikishia, Samia utakimbia nchi. Wewe Samia utakimbia nchi. Paul Makonda utakimbia nchi. Kikwete, nyie ni virusi, mtakimbia nchi. Ninawaambia mimi Azelecho Damu, mtakimbia nchi. Nitawakimbiza. Nitawakimbiza, nawaambieni ukweli kabisa. Ambacho sasa nikahakikishia Watanzania, mimi nalishwa Rachel Dangwa. Na miaka 14 tu, 13 naenda 14 nafikiri. Karibia naenda 14. I'm just 18. Yes. Ambacho naweza nikamwambia ni kwamba acheni kutaka kumua Nchimbi. Nchimbi hana ubaya na nyie, mnaofuzania nyie. Mkimwangalia hata sura yake, hawa akina Kitima ni wanaongea ongea tu, na wanaongea ili mrekebike. Hawa watu wasipokuwepo kuwaongea ili mrekebike, wasipokuwepo mtawamisi, msema muwaue. Mbona tuoni mtu anayetuambia? Wale walikuwa wanatuambia inatakiwa mrekebike. Mrekebike. Mrekebike kabisa, kuliko kusema muue watu. John Pombe mlimuua na watu wengine wengine mmewaua. Acheni kufikia kumuua Nchimbi ama Kitima ama Gwajima ama nani Bagonza. Acheni mambo yote hayo, lakini kitu ambacho ningewaambia, mwacheni polepole, mumwachie Lissu, mumwachie Malisa. Sababu Malisa mlikuwa na tabia mtaka mumuue Malisa, na bado hizo dawa sumu mnazompa nani mheshimiwa Lissu, mwache hizo sumu mnazompa za kusahau usaulifu, mwache, mwachie. Samia ukimwachia umeshakokaa kwenye kile kiti, utatoka kile kiti udondoke ufe. Mwachieni Lissu, mwacheni polepole, wacheni hao watu. Vitu mnavyofanya vya nonsense visije vikawagharimu. Jamani, mwambieni Kitima nyumba yake imezungukwa. Mafele yuko hapo, Paul Makonda yuko hapo na vibaragarashia vyao, takataka zote, si wakina Sumai na takataka zote, mbwa wote wako hapo. Mwenye namba yake ya simu amshitue, na wanataka amalize ndani ya mwezi huu, kwa sababu eti anakutanaga na Nchimbi, anakutanaga naye. Excuse me guys. Nchimbi ni Mkatoliki, yule ni Mkatoliki. Msiwe mnahisihisi vitu ambavyo labda havipo, au wamekutana kanisani, au wamekutana sehemu gani. Hamwezi kumpangia hata mtu asikutane na mtu kwamba kwa nini akutane naye. Yaani mnataka kukutana na baba zenu na mama zenu. Evidence iko wapi ambayo mmepewa kwamba anakutana? Na hata kama mmepewa, kwa nini wasikutane? Kama wote wanasali kanisa moja. Mbona anakutanaga na Waislamu tu na wote tunawaheshimu? Wakristo kwa Waislamu wote tunamuomba Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam. I will respect that. Mimi nawapenda sana Waislamu na waheshimu. Nawapenda sana Wakristo na waheshimu. Nawapenda sana wapagani wanaosali vyovyote miungu whatever, wote nawapenda. Acheni, acheni, acheni. Kikwete nawapa warning, acheni kufuatilia watu. Mko kwa Kitima pale. Mafele una hata aibu, umetotuliwa marinda. Sumabusi kwenye TV wewe. Ukija kwenye TV video zako zitatoka. Subutu. Leo unaenda kwa nani kwa Kitima? Wewe Paul Makonda. Si ulikuwa kuangalia mpira wewe? Si ulikuwa pale unazuga nilikuwa nakuona unazugazuga pale unazugazuga unazugazuga unazugazuga. Ila hata ikitokea ni hape nini kwa kwenye mpira. Ndio maana ukajiongesha vile nini tuombee si wasenge nini, mnazunguka kuwafanyia kitu mwateke kama mlivyofanya kwa Polepole. Muwaue. Mnamlia Nchimbi kila siku dolia, mtu akienda chooni akirudi sijui vitu gani, mna vitu mnaweweseka na bado madaraka amejipa na bado waweseka, mnaweweseka nyie. Mna roho chafu. Madaraka yote hayo. Na madaraka kila mtu sana yuko kwenye cheo chake. Kwa nini cheo cha mwingine kikuweweseshe, yani kikudededede? Kwa nini msitulie? Mmejiweka madarakani hata mwaka bado. Hivi ni 6 months bado. Miezi 6 bado toka amejiweka madarakani.
Lakini ni kuweweseka, ni kuweweseka. Kwa nini msicalm down kwanza? Hata mwaka na nusu, hata miwili basi. Watu mnaohisi labda anataka vyeo, hakuna anayefikiria cheo, ameridhika, watu wanalizika. Lakini nyinyi ukiona binadamu hawezi kushukuru kwa kidogo, hata kikubwa hawezi kushukuru, huyo ni kafiri. Asiye shukuru kwa kidogo, hata kikubwa hawezi kushukuru, huyo flash kwenye toilet. Samia una roho chafu. Paul Makonda una roho chafu. Wewe Kikwete mna roho chafu sana. Sumaye mna roho chafu, nyaki na Abduli mna roho chafu. Kwa nini msikae kwa okay, tuachane na bwana, tufanye mambo yetu. Kwani wakikutukana wametuua, wametufanya nini? Kwa nini msirelax? Kwa nini mnakaa mnajipa pressure, mnafikiria, mnahisi, mna nini? Mwapangia hata watu kukutana kuongea na watu. Si ni aibu hiyo? Ni aibu yenu, kitu cha ajabu. Hebu fikiria kama sasa hivi saa 7 sikaribia saa 8. Mko kwenye nyumba ya Kitima mmekaa. Mnapeana shift kulala, mwenye kupumzika, mtaki mtu mnatoa macho kama mjusi. Na bado hapo Jumapili imempangia sana Kitima pamoja na Gwajima. Mna vitu vya ajabu. Kesho Jumapili mmempangia Gwajima vibaya, maana njia zote mpaka anakolala mpaka anakoamka nimebakia kumnyakua tu. Mmebakia kumnyakua tu. Mumpoteze. Mbona uko busy na mambo yenu, nyie mko busy na mambo yao? Badilikeni. Nikiwaambia nikitaka Ikulu iwe ya kwangu itakuwa ya kwangu. Mimi naweza nikawa rais hata leo. Nikitaka fanya su Samia, fanya su Kikwete, fanya su Paul Makonda. Ninawaangalia mnagombania Ikulu, sijui nataka niwe rais, sijui nataka niwe nani, sijui nini, nataka vitu vya ajabu. Hebu angalia stress alizonazo Samia. Mpaka ananiota mimi stress alizonazo Samia, mnaziona? Ni viweweseko 24 hours, aona amani 24/7. Hana amani muda wote. Sio ongea nini, sio nini. Acheni hizo. Watanganyika hawa watu ni washenzi. Sijui tamani wachomoe humu, ni wachomoe, ni wachomoe, ni wachomoe, ni wachomoe humu, afu ni wapige. Ukiangalia leo nimepigwa limafere, lakini alisikii. Makomando hawa watu ni hawafai. Nyie acheni mambo yenu. Acheni mambo yenu nisije nikawaitia bara. Acheni, acheni, acheni. Nyie ni zaidi ya mahaini. Wahaini. Nyie mwacheni Lissu hana kosa hata moja. Kwa mambo mnayofanya nyie. Hajawahi kufanya kosa hata moja Lissu. Hata lile kusema nyoko. Ni mbinguni moja kwa moja yule baba. Nyie ni kwenye kuni tena sio kuni, yaani nyie mtachomelewa, mnachomelewa, chomelewa tena. Ndugu zangu ni hawana roho mbaya. Mwenye namba ya Kitima ampigie simu amwambie. Na wanataka kumwachi nani Kitima na Nchimbi, Gwajima. Babozi, mnaangalia wote ni Wakristo na wote wanaotaka kufanya ni Wakristo. Kuna Muislamu hata mmoja mnayesikia hapo? Mmeshajiuliza kichwani. Na ndio maana Makonda anataka chukua afute vyama vyote vya siasa. Wamuue Nchimbi, wachukue ile nafasi, wafume vyama vyote vya siasa. Wanavifuta vyama vyote vya siasa, wanakuambia tuwaone hawa kenge wataenda wapi. Hakuna cha mwanasheria wakuwa nainua kichwa tutabamaza, kuwa nainua kichwa wanakuambia vyombo vya habari tunavyo, wanajeshi tunao sisi, polisi tunao sisi, kila kitu tunacho sisi, pesa tunacho nini, kila kitu nani hizi guys hospital tunazo sisi. Wana nini hao? Wanatuita kenge au kenge, wana kenge nyie wenyewe. Si unanielewa? Wanakuambia tutajaribu hivyo kufanya hivyo. Miaka itaendelea tu. Anayetaka kwa kwetu tunasukumizia polisi, tunasukumizia wanajeshi. Mpaka miaka yao iishe. Miaka 20, Nyerere nafikiri kakasi miaka 25, sio 20, kind of that. Anakuambia wataka watoto wake wakulie pale, wanakula ni kaunti zao. Kaunti za watoto wao wanakuambia ni sijui ni watu wangapi wa Tanganyika ambao wanaela kama watoto wa Makonda au Kikwete ama Samia.
Sasa fikiria hawa sasa ndo wakae hapo. Acheni ndugu zanguni, wanasema asiyesikia la mkuu, asiyesikia la mkuu. Acheni, acheni, acheni. Kikwete, acha, acha Paul Makonda. Mimi sio mtoto mdogo, ni miaka 13, lakini sina miaka 11 na miaka 13. Nawaangalia sana kwa darubini zangu. Acheni kuwafuatilia na kesho Jumapili, acheni. Acheni kabisa kuwafuatilia watu. Acheni kufuatilia Dadi Nchimbi. Acheni, acheni, acheni. Acheni.
So ukishajua historia ya jeshi la polisi, vitendo vyake haviwezi kukushangaza. Unajua vitendo kwa mfano kama hivi vya huyu kijana wa Mburahati, ambapo polisi wanadaiwa kuvamia wakiwa hawana uniform, wakiwa sijui saba, wanambeba mtu kama vile wanamteka, hawasemi anapelekwa wapi. Gari waliokuwa wanambebea sio gari rasmi ya polisi. So ukishajua historia yao inakuwa huwezi kushangaa na hivi vitendo. Unajua jeshi la polisi ni taasisi ya kikoloni, unajua yani ni miongoni mwa mabaki makubwa ya ukoloni kwenye nchi, na ni historia ambayo hata jeshi la polisi lenyewe linaikumbatia. Sisi kama nchi tutasherehekea miaka 65 ya uhuru, tangu tupate uhuru mwaka 1961. Jeshi la polisi litakuwa linaadhimisha miaka 107 tangu kuanzishwa kwake, kwa sababu yenyewe lilianzishwa mwaka 1919 na wakoloni na halijawahi kufanyiwa mageuzi, halijawahi kubadilishwa. Kwa hiyo kama lilivyo ndivyo kama lilivyotungwa, lilivyoundwa. So tofauti na taasisi kama vile jeshi la wananchi ambalo sisi tulirithi la wakoloni halafu tukalibadilisha kwa sababu kulikuwa hakuna jeshi la wananchi, unajua eh? Jeshi la wananchi tuliliunda sisi. So tofauti na ilivyotokea kwenye jeshi la wananchi, mageuzi hayo hayakufanyika ndani ya jeshi la polisi, na ndio maana sasa unakuta kwamba jeshi la polisi lina historia ndefu tofauti na nchi yenyewe. Yaani sisi tuna umri wa miaka 65, lakini lenyewe linaenda kutimiza umri wa miaka 107. Na sababu kubwa kwa nini mageuzi hayakufanyika kwenye jeshi la polisi ni kwa sababu jeshi la polisi halijawahi kuwa tishio kwa wale walioko madarakani. Unajua tofauti na JWTZ. JWTZ mageuzi yalifanyika baada ya kufanyika tishio la kupindua serikali. Kwa hiyo wale waliokuwa madarakani, tabaka tawala liliogopa na kwa hivyo likaamua kufanya mageuzi. Jeshi la polisi halijawahi kuwa tishio kwa waliopo madarakani na kwa hiyo limeendelea na legacy yake ile ile ya kikoloni. And so polisi wanapenda kusema kwamba sisi kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, lakini kwenye muktadha wa kikoloni actually raia hawakuwa wenyeji wa Afrika, wa raia walikuwa wazungu na mali hazikuwa za Waafrika, mali zilikuwa ni za wazungu watawala. Kwenye muktadha wa kwetu sasa hivi raia ni wale walioko kwenye tabaka tawala na mali ni zile za wale walioko tabaka tawala, si raia mimi na wewe au mali zetu mimi na wewe. Unajua, kama ilivyo kwenye kipindi cha ukoloni, ukitaka kutawala watu lazima uwe na taasisi ambazo zitahakikisha kwamba zina udhibiti hao watu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mjerumani, ndivyo ilivyokuwa kwa Mwingereza, na ndiyo sababu walikuja na jeshi la polisi kuwadhibiti wenyeji, na ni dhumuni hilo hilo, it's exactly the same role that police wana play sasa hivi kwenye post independence country ya Tanzania. Of course, hatuna Mwingereza, hatuna Mjerumani, lakini tuna Chama cha Mapinduzi na wale waliopo madarakani. Kwa hiyo hii historia ni muhimu kujua kwa sababu inatusaidia ku make sense ya vitendo ambavyo polisi wanawafanyia raia. Ni kwa sababu haipo kwa ajili yetu. Since its beginning, tangu kuanzishwa kwake, polisi haikuwahi kukusudiwa kulinda na kutetea maslahi yangu mimi na wewe, bali Ya wale waliopo juu, ya wale wanaotawala, tabaka tawala. Na kwenye muktadha wetu kwa sasa hivi, kusema kweli, hiyo ni serikali na Chama cha Mapinduzi. So hizi kelele sijui tubadilishe police force iwe police service ni kelele za upuuzi tu. Unajua jeshi la polisi linapaswa lifumuliwe upya. I mean, inawezekana vipi wewe una taasisi yenye umri mkubwa zaidi kuliko hata nchi yenyewe? I mean, it beggars belief. Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Jeshi la polisi linapaswa livunjwe kabisa kabisa, na sisi kama wananchi na sisi kama nchi tufikirie upya namna ambavyo tunataka law enforcement ifanyike kwenye nchi.
Swala la kuuawa mwanafunzi halikuwa ni la wanafunzi peke yao. Hell no. Swala la kuuawa mwanafunzi lilikuwa ni la Watanganyika wote ambao wako hapo waingie barabarani. Yaani wakianze upya kwamba sasa wo, kama ni noma na iwe nini, kama ni noma na iwe noma, kama ni hehe na iwe hehe, kama ni sunguru na iwe sunguru, kama ni pamba na iwe pamba. Si mnanielewa? Sio mnasema noma alafu ni kwamba haina noma, naangalia tu kama nini. Hiyo sio fresh. Naambia ukweli. Taifa mlitakiwa msimame kwamba bwana we Mafele unarudi, umerudi kabisa na unakuja unashangilia kwamba mimi nakuja kuwatamaliza, nitafyeka watu. Mafele, wewe unajua utakuwa wangapi katika kuuawa? Ama unaongea ongea tu? Yes, I'm talking to you motherfucker. Niko hapa mimi hapa. Nakuuliza, kila mtu atakayemuue wewe, kila mtu atakayemuue wewe. Yaani kuna siku nafuata nataka kumuua, unashangaa. Unajua wewe mwenyewe. I mean it that. Mwambie akupe.
Jamani, hao wasanii wamekuwa wao hawakututetea chochote. Walikuwa nao wakina serikali yao kwenye majukwaa. Mmeona Bushoke mdogo wake, si ndo kakake, si familia yake, kichwa huko. Wasanii mjifunze, hamna heshima, hamna adabu. Hapo mlikofikishwa ni wananchi hao ambao wameuliwa watoto wao. Tumeuliwa watoto zaidi ya sijui mia na ngapi huko, 200, 300, 500, 1000, 2000, 3000, elfu ngapi, 10,000, 20, 30. Nyie kimya. Leo mnageuzwa ubao, mnapiliwa nyie mapanga. Huyo Samia ni shetani. Au akina Paul Makonda, akina Kikwete hawafai hata kuwafanya. Yaani hata mngafanya nini? Wameenda kwa ndugu yake na Bushoke. Ngojeni mtaona wasanii. Na mtu nimewaambia kabisa ambaye amepewa sasa hivi tenda la kuua watu na Paul Makonda ni Steve Nyerere. Sijasema huyo, inawezekana hata huyo Steve Nyerere anahusika. Steve Nyerere. Ndio maana sasa hivi ukiangalia kifo cha mtu, ukiuliza familia yake anakuambia amerudi nyumbani, amekaa ameondoka. Amerudi nyumbani, amekoa ameondoka. Amekuja nyumbani, amefanya nini, ameondoka. Mumuangalie Steve Nyerere, na Steve Nyerere ndiye anakuaga kwanza kufika kwenye msiba. Kama uko na amechelewa ni wa pili. Utasikia mbona hamji kwenye misiba, uwaue na wenyewe. Yaani hii serikali imejiweka madarakani, kazi yao ni kuua wananchi. Sasa ngoja nikwambie Samia, you know me well, very very well. Unanijua. Nakujua ni malaya mchafu, malaya mbovu, kinembe kunuka, shetani, ibilisi, muuaji, tena muuaji mmoja wa wananchi. Samia wewe, Kikwete, mkatumwa watekaji jana kwa Nchimbi. Mkatuma kwa Nchimbi. Kwa Mr. Nchimbi mkatuma watekaji wote wakawa wanajisevea, wanazunguka zunguka kama pia. Ndugu wa Tanganyika, nina siku 4 sijalala. I'm back, I will back. Subirini. Kaeni hapo hapo msitoke. Mafele anataka cheo. Yaani sasa hivi anakuambia ataua kama hana akili nzuri. Kama nilivyowaambia kuna cheo anachokitaka. Na kurudishwa pale kaambiwa fanya kazi kwa sababu toka muondoka mambo yetu hayaendi vizuri. Anakuambia ni kama kaanza upya. Anakuambia ataua wananchi.
Yani ataua wananchi kwa sababu kama nilivyowaambiaga mwezi wa 12, no next year, sorry, next year, cheo hicho hapo. Na ndio maana anafanya hivyo kuonyesha kwamba sikuwepo, nimerudi, ngoja maiti wataziokota. Si ndio tulipigana kwenye nani? Kwenye uchaguzi. Haya si ndio tulipinga mpaka tukakataa Samia asijichague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mnakumbuka maiti zilikuwa zinazagaa sana nani barabarani? Si ndio? Haya hapa. Ndugu zangu, tutakula nao sahani moja.
Wewe Makonda. Wewe Makonda. Makonda wewe. Yaani unataka uwe watu huku na wapuliza. Unaambiwa unataka kukutana na watu wa dini ili mkemee mashoga. Halafu huku unaenda nyumbani kwao kulali kuwasubiri watoke vipi uwateke ukawaue watupe baharini. Jana usiku mmeshinda kwa Kitima, mmelala kwa Kitima pale. Kwa Kitima. Ukajifanya kwenda kuzuga kuangalia mpira kuwazugisha zugisha. Wakina Mafele wamekaa hapo kama mapumbo ya mbwa. Mimi jeshi nililonalo ni kubwa sana. Na msije mkashangaa. Na uzuri nawaambiaga kitu tu, nawaambia mapema. Msije mkashangaa mkafyatuliwa risasi mkiwa kwenye malindo ya majumba ya watu. Msije, naombeni jeshi la polisi, nyie ambao ni wauaji mnaojiita jeshi la polisi la Tanganyika, si la Tanzania. Nyie ni wauaji. Nyie ni wauaji. Leo hii Mafele na magenge yao au wauaji wote walio tarehe 29 mnaenda kwenye nyumba kabisa ya Kitima, mnakaa. Mnakaa kabisa. Na yani kisa tu, yani nyie ndo wauaji, nyie ndo watekaji. Kisa tu anakemea kama mtumishi wa Mungu. Kisa tu ni kwamba mmepata taarifa anakutana na Nchimbi. Kukutana na Nchimbi kuna kosa gani kwa Makonda? Samia, nataka nikuulize, kuna tatizo lolote ambalo limekupata? Jibu ni hapana. Makonda, kuna tatizo lolote ambalo limekupata? Jibu hapana. Mbona ufuatiliwe? Sawa. Wao wanakuwa nyumbani wamelala, nyie mnakaa kwenye nyumba zao mnawanga. Ambacho naweza nikasema kwamba ni kwamba msije mkashangaa mkaanza kutobolewa matumbo. Nawaambieni ukweli. Yaani Watanganyika, I wish hakuna kitu ambacho kinakuwaga kinaumiza kama hicho. Ukiangalia huyu Kitima sio muuaji jamani. Ukiangalia Nchimbi sio muuaji jamani. Nawaambieni ukweli, ukiangalia Gwajima sio muuaji, wala Bagonza sio muuaji. Nyie ndio wauaji. Hebu fikirieni jamani, Makonda ama Samia, wewe Kikwete, na huwa nawataja ili msikie vizuri. Nataka niwaulize kitu. Na Ridhiwani, usogee hapo usikilize na umkalishe babako chini. Anakoelekea siko kuzuri. Alikoelekea toka miaka hiyo, huyu tuko miaka 2026. Sisi watoto wa sasa hivi ndugu zanguni huwa ni wa kweli kabisa na ni makavu kabisa. Hakuna kitu laana kumsema muuaji Paul Makonda. Nyie ndio mmeranika Kumtukana, kumsema, kumchamba, kumpiga hata makofi, kumnyuka, Mungu ana bless kwa sababu unaokoa taifa. Mimi Mungu ananibless sana, na ndio maana Mungu ananilinda pia, ananilinda sana. Mimi naombewa na Watanganyika zaidi ya milioni 60, wananiombea sana kwa kazi ngumu ninayoifanya hii. Nyie ndo wauaji, nyie ndo watekaji. Nyie ndo wauaji, nyie ndo watekaji. Halafu yani tu mtu anayeongea tu, yani kuongea tu, kuongea huwezi ukatoboka bwana. Huwezi ukatoboka ule kwa ngozi ikatoka na roho ikatoka, hapana. Anakemea kwamba bwana acha kuua. Haya mauaji mnayofanya mnakatisha watu sio poa. Hapana, enough is enough, jamani muache. Unaenda kumtega ili umuue. Kwa nini? Kwa nini msifikirie kwamba huu upuuzi tunao tunashinda hata kulala? Tumeua wangapi jamani, mmeteka wangapi? Na ndio maana unajua nyinyi ndio mnakosa akili. Nyinyi ndio mnafanya taifa wazidi kuwachukia na kupata hasira juu yenu. Ukimwachia nani huyu Lissu? Fikiria Makonda au wewe Kikwete, Msamia. Mkimwachia Lissu wewe nani Abduli utakosa nini? Yaani utakachopungukiwa azi Abduli. Wewe Kikwete nakuuliza. Zaidi sasa hivi mtaendelea kupoteza, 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 kupoteza kwa mambo yenu ya nonsense. Mkimwachia polepole, mkimwachia polepole kwamba bwana nenda. Wewe Kikwete utakosea nini? Yaani utapungukiwa nini? Ama nyeo kina Samia mtapungukiwa nini? Zaidi mtapunguza pressure zenu. Pressure na kumchunga asipate tatizo. Japokuwa Sumai una tabia sana ya kuwapiga wa watu. Mkimwachia Marisa mtapungukiwa nini? Mkisema tumeachana na hivi vitu vyote, tu focus na mambo mengine, tufanye vitu vinavyoeleweka, vinavyoonekana kwenye jamii. Lakini vitu mnapofanya hivi, ndugu zanguni, vitaendelea kuwa doubt na kuingiza sehemu mbaya sana. Hivi vitu mnavyofanya vitaendelea kuingiza sehemu mbaya sana. Nimeshawapa oni Makonda, mimi ni mdogo sana, kama mnavyosemaga kabisa, huyo hana sijui polisi sijui hana nini, na sihitaji. Lakini Watanganyika wale nilionao nyuma, mimi nina FBI Tanganyika 1, nina jeshi Tanganyika 1, nina polisi Tanganyika 1 forever. Tuna walinzi wa Tanganyika. Nina watu wengi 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 wengi, sijui sasa mimi niwatajie na watu wangapi, sio 100 wala 200 wala 300 wala 500. Kwa milioni 60 na kitu ya Tanganyika tulionao, nina kundi kubwa nyuma kama karibia milioni 50 au 40. Hicho ndicho kitu ambacho naweza nikawaambia. Sio magaidi kama mlivyokuwa magaidi wewe Paul Makonda, wakina Kikwete, wakina Abdul. Mko madarakani bado hamlali, seriously. Yaani leo hii Rachel Dangwa awe rais wa nchi, yaani nikose kulala niende kwenye nyumba sio ya nani nikasubiri nani si katoka wapi, ameongea na nani, nitapata hizo akili za wapi saa ngapi? Lazima nifikirie nchi, barabara, hospitali, miundombinu, watu wanasoma, tuna wasomi wengi wanahitaji kazi, wafanye kazi. Tunahitaji fungeje makampuni, tufanyeje maendeleo, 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 maendeleo. Wananchi watakupenda, lakini haya mambo ya kuforce Samia, ya kuforce na bado huku mnafuatilia maua kina Nchimbi, Mwaua kina Kitima ambao hawajaua mtu, nyewe ndio mmeua. Mimi ambayo naweza nikamwambia Tanzania, Chimbi yuko pale, yuko chini ya Samia, hana sauti ile kwamba okay, nasema sijui nini. Mjue Samia kajiweka madarakani as anataka kuwa ni bosi, sio as anataka as ni bosi wao, wafanyakazi wake wote, kwa wafanyakazi wake, ila wanasahau kwamba wao ni wafanyakazi wa Watanganyika ambao ndo sisi.
Kama hasira yangu ingekuwa inatulizwa kwa matusi, nyie wanafunzi wa vyuo Tanzania nzima, haijalishi chuo gani, ningewatukana. Nyie ni watu wa hovyo sana. Yaani mnanyamaza mpaka sasa hivi mtu amekatwa kichwa, mwanafunzi mwenzenu, mnanyamaza kimya, na kati mlipaswa kureact. Mnasoma nini nyie shule? Hivi nyie mko sawa kweli? Mlipaswa kureact sasa hivi, siku ile ile, mpaka sasa hivi mmekaa kimya. Nyie watu wa hovyo sana nyie. Elimu gani mnasoma hizo? Mnasoma lakini bado hamna uhakika baadaye kuja kupata kazi. Mnakaa kimya. Nyie ni watu wa hovyo sana. Yaani nyie mko kama manyumbu. Niwaambie ukweli, mko kama manyumbu. Hamwezi paza sauti kwa ajili ya wenzenu. Mnajua nani anafuata? Eh? Mnajua nani anafuata, mnakaa kimya mpaka
Watanganyika, tupiganie Lissu aachiwe, tupiganie wakina Mdude, wakina Polepole wenye akili timamu. Hii kuua watu sasa hivi wanakuja kutupumbaza sasa hivi. Lissu anapewa sumu kama hana akili nzuri, anapewa sumu za kumpumbaza kama hawana akili nzuri. Samia, kitu ambacho mnakifanya kina Kikwete, mnafanya kitu kibaya sana kusema kweli. Kitima kule ndo kabisa. Kaka Nuru, umeona hao wanafunzi hawafai, tuwapiganie watu ambao wanajitambua. Ila kitu kingine pia tuwezi kuwalaumu sana, wanaogopa la sijui mauaji. Sasa mtaendelea kuogopa sijui mauaji, utekaji mpaka lini? Na unajua hicho ambacho amefanya nani Mafele, kaja kuanza kuwaua watu, kuwaua watu na kutekatika watu, na kafanya vile kwa sababu gani? Sumai, kwamba anza na wanafunzi, anza na wanafunzi. Wanafunzi ndio vijana waliouawa ni wengi walikuwa ni wanafunzi, na bado tupite humo humo tuzidi kuwapa hasira wanaharakati. Ngoja nikwambie Sumai, wewe na wa makenge wenzio mnacheza na moto ambao hamwezi kuuzima. Huu ni moto ambao sio kitu rahisi kuuzima. Acheni mauaji kwa Watanganyika. Tumekuwa tukisema sana, Watanganyika tusiishie kuongea, tusiishie kuongea. Si mnamjua kwa mkuu wa wilaya, tumekuwa tukiongea sana kwa mkuu wa mkoa, si mnapajua Paul Makonda kila siku anapita karibu nani mbele kila siku. Huyo Samia au akina Kikwete, mnashindwa kufanya kitu kweli, na kati kila siku asimama hapa kwenye mwenu. Leo wanawanyia kabisa waandishi wa habari mchwara kwamba wanaishi ni waandishi wa habari njaa. Ngojeni niwaambie Watanganyika, wanachukua vile vyombo vya nje kuwafata watu ambao wako nje walikuwa hawawezi kuwafikia kwa ajili ya kuwaua. Na hiyo ndio statement amekuja nayo nani? Paul Makonda ametoa wazo na kina Sumai wazo ndio wakaona iwe hiyo. Hawa kina Kikwete nani Kikeke sido Kikeke sido kina nani? Kitenge sido Kitenge, whatever, something like that. I don't want to know even his name, this motherfucker. Hana cha kunisaidia, he's so stupid motherfucker speech. Kwa hiyo tufanye vitu vya msingi tu, hivyo vitu vingine tuachane navyo.
Watanganyika wenzangu, msitoke kwenye leni. Endeleeni kumpigia Samia mauaji, mpigieni yeye mauaji ya watoto wetu na kuhusu ripoti na kumfunga Lissu pamoja na nini na kumpa sumu. Si mnanielewa? Haya mauaji anayofanya Mafele, anayofanya sijui George Bagema, si imerudi tena, mmeenda kwa kasi sana kwamba tukakuwe sana watu. Yaani nyewe ni wapumbavu, ni wajinga. Mafele we ni mbwa kabisa we George Bagema. Sumai.
Mna vitu vya kipumbavu sana. Yaani hamuoni aibu, mnaua watu, mnakata watu vichwa ili tuwaongelee. Tuache kuongelea tume. Makaratasi yamechoma Zanzibar hapo. Yule baba watu mmempiga risasi kisa kumwambia mwenzake kwamba ripoti za Chande zimekuja kweli zimechoma moto, nimeona. Ukatoa kwamba mpigeni risasi, alafu tutasema kwamba kajiua. Mna vitu vya kipuuzi sana sana sana. Tanganyika wenzangu, huyu maraya mbovu huyu Samia. Samia, wewe Samia unataka kumlisha sumu huyo Kasongo, yeye mwenye bichwa amekondeana kama mjusi. Kasongo yeye amekondeana kama mjusi. Sijui ndo maukimwi wenyewe waliowataja wao. Nasikia yule mtu aliyemwambia na ukimwi kwamba atafanya utaratibu atamuua. Mtakuja kuniambia. Na hicho ndio kinapa mawazo anazidi kuisha tu. Kaja kakutoma na kukufika Samia wewe, kama ni maukimwi na ikakuletea wewe na ukimwi mix. Inaitwa ukimwimix.com kuda dek. Huyu msega amecheka kama kajua kitu. Kiambia Samia na Kikwete na nani na Kasongo yeye. Ukimwimix.com ni vicheko tu. Haya. Wewe Ruto umemtomba Samia vingapi? Eti hao watoto tuwafundishe adabu. Hawana adabu. Samia una adabu gani maraya? Au adabu ya kutombesha kila mwanaume? Au adabu ya kufirwa?
Niliwaambia Ruto anakuja. Anakuja na tatubia bunge, tarehe nikawatajia hiyo. Ruto kaja tarehe ile ile, kaja akaongea na bungeni, kaenda kuhutubia tena kwa vilanza kule. Mnipe heshima zangu, nyota zangu mnipe kabisa. Nimewatajia siku, tarehe ambayo Ruto atakuwa Tanzania. Imetokea vile vile. Sasa mtashinda niambia kitu gani? Na wanaharakati wengine wamekaa kimya kabisa, akisema jamani, Rachel Dangwa alituambia hii tarehe Ruto anafika. Huyu hapo kaingia. Mko hapo hapo umetulia tu. Na tarehe hiyo imefika. Na Ruto huyo hapo kaingia kuongea na huyo mwanamke muuaji, tena sio mwanamke, shetani Samia Suluhu Hassan. Kampiga miti, kampiga miti, kampiga miti. Yaani Kikwete kawachia chumba, Samia apigwe miti tu. Ndio maana pale amekohoa na kukohoa na kukohoa. Shahawa na damu za Watanganyika. Damu za Watanganyika zinamkohoresha. Kwa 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 kwa. Tanga umeuza malaya mbwa kabisa. Shetani kiranga wa mwisho wa Samia.
Naomba Gwajima hapo ulipo uondoke, hapo ulipo uondoke. Watekaji wamekuja kina Mafele. Yesu manyie. Wewe Mafele, hivi wewe Kikwete yenyewe una akili kweli timamu? Wewe George Bagemu mna akili timamu? Jamani, mwambieni Gwajima atoke hapo alipo, anakuja kuchukuliwa, anakuja kutekwa Gwajima. Mwambieni Gwajima atoke. Mwambieni Gwajima atoke sasa hivi hapo alipo. Anakuja kutekwa na kina Mafele. Mafele kuja kumteka. Kikwete akasema anataka kichwa cha Gwajima ili ajue kwamba kufikiria mbali katika yeye na nani nani anaweza kufikiria mbali. Jamani, wako njiani, wako njiani, wako njiani wanaenda kwa Gwajima. Naombeni hii video isambae. Naombeni mtagi Gwajima. Watu wa Gwajima jamani, fikisheni Gwajima ujumbe. Mfikisheni Gwajima ujumbe. Anaenda kutekwa na Mafele na kina George Bagemu, wakina Sumai, wakina nani Paul Makonda na wengine wote jamani. Naombeni hii video itembee sasa hivi, asanteni. Abdalla Mohamed, mlinzi wa Samia, ameuawa na Samia. Unajua ripoti zimevyoenda kuchoma na kina Abdul.
Ripoti za Chande alikuwepo wakati zinachomwa, akamwambia mshikaji mmoja kwamba jamani bwana, ripoti zimechomwa. Kumwambia huyo mshikaji, akatoa taarifa, ndio akapigwa risasi kauliwa huyo Abdalla. Hajajiua kwa bunduki, Samia ndio kamuua. Samia kwamba kabla hajasambaza kwa watu wengine kuhusu hizi ripoti, ni bora tumpige risasi, yani kafa kwa kupigwa bunduki, ionekane kwamba kajiua. Hapana, Mohamed kauawa na Samia Suluhu Hassan. Umemuua wewe hapo kwa ajili ya ripoti za Chande. Amesema kabisa kwamba ripoti zimechomwa. Na wewe Msenge aliyekuambia kwamba ripoti zimechomwa kaenda kumchomea, wewe Msenge, wewe Msenge, nina wewe hata kama uko Zanzibar hapo. Kweli ripoti si zimechoma, na nilisema kabisa siku hizo zimeanza kuchoma na Abdul pamoja na Mchengerwa. Wameamua kumpiga risasi kwa ameonekana kanani kajiua. Amejiua saa ngapi? Alikuwa na stress gani mpaka ajiue? Mimi mnaacha vitu vya kibwa Samia, mauaji mnayoendelea kufanya wewe na Kikwete yatawarudia kabisa, nawaambieni ukweli. Mwenyezi Mungu huyu hajalala, niwaambieni. Kama ninavyowaambia mtakimbia Tanganyika. I mean it. Kama la mama yenu kabisa, washenzi wakubwa kabisa. Ndio ripoti za Chande zimechomwa Zanzibar. Kupoteza ushahidi. Unapoteza ushahidi gani? Watu 10,800, 10,518 waliofariki, na ile ripoti nasema hivyo. Lo, hamna taibu kabisa.
Constable Kenya.